KIJANA mwenye umri wa miaka 22, Joshua Mhema, mkazi wa kijiji cha Itunduma, wilaya ya Njombe, amehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kukutwa na makosa matano ya ubakaji pamoja na kumpa mimba mwanafunzi katika mahakama ya wilaya hiyo. Taarifa ya Tatu Abdalla inafafanua zaidi.
KIJANA huyo ni mwanafunzi wa chuo, amesomewa mashtaka hayo na hakimu wa mahakama ya wilaya ya Njombe Matilda Kayombo. Kayombo amesema Joshua Mhema anadaiwa kutenda makosa ubakaji mara 4 mwaka jana kwa nyakati tofauti kati ya mwezi wa 5 na wa 7 na hatimaye kumpa ujauzito mtoto kaka yake ambaye ni marehemu. Binti huyo mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa akilelewa na bibi na babu ambao ni wazazi wa baba yake aligundulika kuwa na ujauzito shuleni kwao wakati wa kufanyiwa vipimo walipoanza muhula mpya mwezi Julai mwaka jana. Shahidi namba 1 ambaye ni binti mwenyewe amekiri kufanyiwa vitendo hivyo vya udhalilishaji kwa nyakati tofauti nyumbani kwao huku walezi wake hawajui. Mbele ya jopo la mawakili wa Jamhuri Nurat Minja na Matiku Nyangero, shahidi namba 4 wa upande wa utetezi ambaye ni shangazi wa binti alithibitisha kumtoa mimba binti huyo baada ya kugundua kuwa ni mjamzito, akidai kuepuka aibu na laana, huku babu wa binti huyo ambaye ndio mlezi wake akikana kijana wake kuhusishwa na kesi hiyo. Kwa upande wa mshtakiwa Joshua Mhema amekana kosa akidai binti huyo alikuwa na uhusiano na kijana mwingine katika kijiji cha Mtwango na kwamba kesi hiyo amebambikizwa na shangazi wa binti ambaye ni dada yake. Hata hivyo, mahakama imemkuta na hatia ya makosa matano kufuatia ushahidi namba 3 wa uchunguzi wa daktari uliothibitisha binti huyo kuingiliwa kingono, kupewa mimba na kutolewa mimba hiyo ikiwa na umri kati ya wiki 4 hadi 5. Jopo la mawakili wa Jamhuri likashauri mshtakiwa kupewa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine, hasa kutokana na kukithiri kwa makosa hayo ya udhalilishaji kwa watoto mkoani hapa. Na ndipo mahakama ikamhukumu Joshua Mhema kwenda jela miaka 30 kwa mujibu wa sheria ya makosa ya ubakaji kifungu namba 130 cha kwanza na cha pili E pamoja na kifungu cha 131 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019 kwa makosa manne, huku kifungu cha sheria namba 60A cha kwanza na cha tatu cha sheria ya elimu kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2016 kikatumika kutoa hukumu katika kosa la kumpa mwanafunzi mimba. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Na mtazamaji, ripoti hiyo ya Tatu Abdalla kutoka huko Njombe inatupa fursa sasa ya kuelekea sokoni kufahamu shughuli za kuuza na kununua.
Mchele wa Tasti Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasti Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.